Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo wa nusu fainali uliochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba huko mkoani Mwanza, uliokutanisha Yanga dhidi ya Simba, uliweza kumalizika kwa klabu ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliwekwa kimiani na Faisal Salum Toto kwa shuti la mbali ambalo lilimzidi mlinda mlango Beno Kakolanya. Na mpaka sasa klabu ya Yanga imefanikiwa moja kwa moja kufika hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Lakini ni nani au ni kipi haswa ambacho kimewakumba wanasimba msimu huu? Mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sasa mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji, Mohamed Dewji, ameweza kufunguka yale ya moyoni kama kawaida. Kwa upande wa Mo Dewji, pale ambapo Simba inakuwa haifanyi vizuri, basi utaona akiandika maneno au akiandika caption mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Hasa ni namna ambavyo kwa upande wake anaamini kwamba yafuatayo yakifanyika basi huenda kwa upande wao wataweza kufanikiwa zaidi. Kwa upande wa Mo Dewji ameeleza vile ambavyo anahisi ni wapi ambapo wamekosea msimu huu, lakini pia na kipi kifanyike kuelekea msimu ujao. Mimi ni nukuu kwa kile ambacho amekiandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mo Dewji amewapongeza klabu ya Yanga, lakini pia ameeleza kile ambacho inabidi bodi ikae na ifanye maamuzi magumu. Ni nukuu kwa kile ambacho amekiandika Mo Dewji. Hongereni watani, huu umekuwa msimu mbaya zaidi kwa Simba. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, bodi inahitaji kufanya maamuzi magumu juu ya njia ya kusonga mbele. Tunahitaji kurekebisha timu na mkakati wetu na kurudi kwenye ubora tuliokosa ari na njaa ya kushinda vikombe mwaka huu. Kwa upande wa Mo Dewji ameeleza kwamba kwa miaka 5 iliyopita basi huu mwaka ndio umeonekana kuwa mgumu, lakini pia wamekosa ari ya upambanaji, lakini pia na njaa ya kushinda vikombe ndani ya msimu huu. Hivyo kuelekea msimu ujao tayari ameeleza kwamba bodi inahitaji kufanya maamuzi magumu. Je, kwa upande wa klabu ya Simba unadhani ni maamuzi gani magumu ambayo bodi inabidi ifanye ili Simba irejee ile ambayo imekuwa ni tishio? Toa maoni yako hapo chini kwa wewe binafsi ambavyo unaona nini haswa Simba ifanye ili warejee kwenye hali yao ya upambanaji. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.